Former Ndaragwa MP Mheshimiwa Bwana Jeremiah Kioni. Mjumbe mwingine anaitwa Ndindi Nyoro kutoka Kiharu. Mi nataka niwaulize swali moja kama Wakenya. Serikali ya Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ilienda miaka 10 kutoka 2013 mpaka akakuja kutoka 2022 mwisho. Kwa nini Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alienda China akakopa madeni, akakuja akafanyia kazi ingine, wakaiba wakaweka kwa mifuko zao, wakaenda kunufaika pamoja na familia zao, wakawacha Wakenya wakiendelea kuangamia? Swali lingine la pili, mimi nawauliza, kuna mjumbe alikuwa na kutoka Kipipiri alikuwa anaitwa Amos Kimunya, aliuza Grand Regency Hotel wakati alikuwa finance minister, wakaweka pesa kwa mfuko. Kuna mwingine pia alikuwa anaitwa David Mwiraria, waliiba pesa za Wakenya wakaweka kwa mifuko zao. Sisi tukanyamaza, mkaona sisi ni wajinga. Saa hii imagine Mheshimiwa William Samoei Ruto ameenda China yeye kwenda kukopa pesa akuje kufanyia kazi, mnaanza kulalamika, mnaanza kutuambia eti ameenda kukopa pesa mingi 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 mingi. Na nawauliza hii community yenu, hizo pesa imeiba za Wakenya, eh? Hiyo community yenu imeiba pesa za Wakenya mingi sana, eh? Vile nimetaja Mheshimiwa David Mwiraria na mwingine alikuwa anaitwa Amos Kimunya, zile pesa za Wakenya waliiba wakaweka kwa mifuko zao, na kuuliza ni Mkenya gani ulisikia akianza kulalamika? Kwa nini Jeremiah Kioni umeanza kulalamika? Kwa nini wewe Ndindi Nyoro unaanza kulalamika? Mnaanza kusema ati Mheshimiwa William Samoei Ruto ameenda kukopa madeni kutoka China. Mimi nilikuwa nataka kuwaambia kama Mkenya, China si ya mama yenu. Nakuambia China si ya mama yenu. China ni country imejisimamia na iko na uwezo. Kwa hivyo Mheshimiwa William Samoei Ruto ameenda kukopa madeni huko, hiyo si makosa. Kama wewe unaona ni makosa, enda umeze wembe. Kama wewe unaona ni makosa, enda umeze sindano. Kama wewe unaona ni makosa, enda ukufe. Wewe Jeremiah Kioni nakwambia enda ukufe. Na wewe Mheshimiwa Ndindi Nyoro, mimi nilikuwa nataka nikwambie, kama unaona ni mbaya, meza wembe. Kama unaona ni mbaya, meza sindano. Kama unaona ni mbaya, enda hata wewe ukufe, kwa sababu hatutaki kusikia stori zenu nyinyi wawili. Mnaanza kukejeli Mheshimiwa William Samoei Ruto na amemaliza miaka 2 na tunaongojea amalize miaka yake 10. Alafu mmeanza kuambia Wakenya ati oh, ameenda kukopa pesa. Oh, ameenda kukopa pesa. Pesa si zenu, ameenda kukopa pirali kumbavu nyinyi wewe. Mheshimiwa Jeremiah Kioni, mimi nakwambia wewe, mheshimu Mheshimiwa William Samoei Ruto bwana. Wewe Ndindi Nyoro, mheshimiwa, mheshimu Mheshimiwa William Samoei Ruto. Yeye na yeye ameenda kukopa pesa aletee wa Kenya, si anapeleka kwa tumbo yake. Vile mumeibia hii nchi yetu, mumeiba pesa, mumenyakua mpaka mashamba ya watu. Nyinyi tunawajua. Nyinyi ni waovu, sisi ndio tunawajua. Eh? Mnaiba mashamba ya Wakenya hapa Nairobi, mkasongeza Wamasai kutoka Mount Kenya, mkawafukuza mkawapeleka mpaka Ngong. Hiyo maneno sisi hatuchagua ongea, na mnaona tunanyamaza. Mkaenda mpaka Naivasha mkanyakua mashamba ya Wamasai. Hiyo maneno yote sisi tunajua, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mi nilikuwa nataka niwaambie siku moja yenu itakuja kufika na mtakuja kuambulia patupu, lakini kwa sasa hivi mupatie Mheshimiwa William Samoei Ruto humble time afanye kazi, hata kama ni kukopa, wacha aende akope. Hizo pesa si ya nyanya yenu, hizo pesa ni za watu wa China, ndio wanakopesa Kenya. Mheshimiwa William Samoei Ruto akuje kufanya kazi. Jeremiah Kioni, mimi nakuambia pirari kumpavu wewe. Ndindi Nyoro, mimi nakuambia pirari kumbavu wewe. Nyinyi ni watu ovyo kabisa. Isa akili zenu zimechanganyikana na sewage pamoja na utongo. Sisi hatutaki kusikia maoni yetu. Mpatie Mheshimiwa William Samoei Ruto humble time afanye kazi.